Sogea, achana na mimi.
Acha hizo.
Kesi ujue wewe. Unaweza kunipa Mimi nakwambia wewe.
Nipige mbwa wewe. Nipige.
Unaweza kunipa kesi mimi wewe?
Achana na nyamaza.
Siwezi kukubali.
Mimi naomba. Wasiende kugombana nyumbani. Nisaidie.
Hamna, wewe sasa hivi hawezi kunifanyia.
Kama anipe mic yangu niondoke basi. Nipe mic yangu. Ah, nipe mic yangu niondoke. Sister, hebu acha utata basi. Acha utata. Acha utata basi. Kwa sababu ndio umehouse umeniita sasa.
Oya bro.
Ah, sister, hebu nige mic. Watu ondoke kadi OP. Sister, ah sister unazingua ujue. Wazima kamera tuondoke bwana. Tuondoke tena. Kwa sister, hebu kwa mstaarabu basi sister. Oa. Sister, unajua unazingua sister, sister unazingua.
Nipe viatu.
Huo sio ustaarabu. Kwa sababu wewe ndio umenipigia simu, unajua ah, acha utata.
Ondoka, nipeni viatu.
Oa lazima nakuomba.
Sikubali.
Twende.
Naomba lete kiatu changu.
Ah, mimi nakuomba kiatu chako hiki hapa.
Lete kiatu changu kile kule baba.
Hiki hapa.
Unaona? Unaona?
Sister, oa.
Unabishana mimi na wewe. Unabishana mimi na wewe.
Nipige uone.
Mimi na wewe, si ndio? Unaweza kupigana, unaweza kupigana.
Nipige uone.
Acha hizo. Sio mtata.
Sio ni sio.
Vitu ah, hamna. Sikia baba. Tunazungumza.
Tunazungumza kitu gani?
Alinipigia simu.
Tunazungumza kitu gani?
Samahani jamani, hii ni ofisi ya watu. Naombeni muondoke.
Samahani bwana.
Ah, kelele kwenye ofisi yangu sitaki.
Samahani, samahani.
Naomba muondoke.
Samahani tunaondoka samahani. Yes, it's me Zompa again jamani, kama kawa kama gawa niko Moro Town na hapa ni Top London Executive Lodge. Jamani, mimi kuna sister ameniita. Kuna sister ameniita na dakika hii ameniambia zama ndani. Sasa ameniambia nipite kwenye geti dogo, DOP geti dogo za kwa lile. Kwa hili, si ndio? Ya, kwa moja kwa moja rabini nizame huku, alafu ndo tukajua kuna jambo gani wenzetu mwanangu. Top London Executive Lodge. Sasa sijajua sijui ndo yupi mwanangu. Ana ndinga za kishefa nini? Sasa sijajua sijui alonita. Alafu simu yangu yenyewe ndio wewe unatumia kushoot. Sijajua nani alonita sina. Jamani mko poa? Alonipigia simu ndio yuko hapa? Eh? Kumbe wewe. Ah, sasa nikashangaa yuko wapi? Mara simu ndio ile pale nilikuwa naitumia kushutia. Jamani mko poa? Habari zenu? Sasa hiki sije mpe Nancy nikupe wewe. Eh, hii hapa ivae kwa hapa. Ivae kwa hapa. Eh, hiyo ivae kwa hapa. Hapo yente hapo. Dada mtu inakuaje?
Safi mambo.
Fresh uko poa?
Niko poa.
Mbona uko serious sana?
Hamna.
Eh? Au sio? Kwa jambo ni la kwako, jambo la Shogile hapo.
Mbona ngoja kwanza. Jambo gani? Mbona
Nataka nichukue challenge ya shemeji yako leo, nataka ni challenge.
Challenge.
Sasa
Si hizi challenge unasikia hapa wanasema sijui mjaribu mume wako kama ana mwanamke nje sijui nini. Ndio maana na mimi nilikuita hapa sikukwambia nataka ni challenge, ila wewe ndio utanisaidia kwenye hili swala.
Sasa ina maana kwa huyu ina maana alikuwa kaka tu, alikuwa ile chochote.
Asi tulikuwa tunapiga story niliposikia habari ya challenge na contact zako niliomba nikasema nikupigie.
Au sio?
Eh.
Sasa mimi hapa nataka kabla sijaendelea na wewe, mimi hapa najua dadangu hapa hakosi mpenzi. Mimi nataka nianze na yeye bwana.
Ah, bwana niacheni. Kwanza mimi au sijui ma challenge uliyoyaita malizana na wenyewe.
Ah, bwana.
Umwamini mmeo.
Sikia wewe. Muaminifu uzuri huo.
Ekaeka na mtu mistaki. Malizaneni wenyewe.
Yaani kwa uzuri huo wewe unaogopa. Kwa hiyo wewe unahisi kwamba ukimchallenge mpenzi wako atoboi?
Na bora tu mpenzi ningekuwa naye.
Dada muongo. Kaa uko single wewe.
Sina mpenzi, sina kidumu, wanasemaga sijui kidumu, sijui kinini, sijui kibenteni, sijui nini wanasemaga nini ile nini. Nini hawa watoto wa mjini wanasemaje?
Mshangazi. Shangazi
Sio mshangazi.
Kibenteni.
Ah ah, tena na kibenteni.
Mario.
Sio Mario. Wale wa baba wale wa mtaani wale.
Ah, masponsor.
Eh, masponsor. Hata sponsor sina. Kwa hiyo niachie.
Hivi kweli hakina anachokisema shoga yako?
Ana bwana.
Maana uje hapa mjini uje
Na kama anaye unajua siku hizi siri ukionyesha tu mume wako unaibiwa.
Au sio?
Mhm.
Sasa mimi naomba kwanza nikae katikati. Dadangu bwana, naomba nikusumbue. Nikae kwa hapa. Hiyo kama si faidi yani. Ehe, mimi nikae kwa hapa hivi. Hapa ndo kuna unyama hapa. Sasa mimi naomba kwanza nikuulize. Wewe hapa mbona unataka kumchallenge bwana?
Shoga yangu
Jamani mimi hapa niko na dadangu. Kwanza dada unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Jini Merimara.
Jini Merimara.
Mm.
Shogile hapa.
Mimi naitwa Madam Sara.
Madam Sara tajiri.
Inawezekana akawa naye sponsor huyu ana kidogodogo chake.
Lazima wewe asitudanganye.
Sasa mimi nataka nikuulize swali kwamba ni kitu gani ambacho kimekufanya labda umchallenge shemeji?
Contact zako nimeona. Nikasema nitajaribu kukupigia kwa sababu nimeona una content nzuri za challenge. Kuona mimi nataka nione, je, mume wangu ni mwaminifu ama sio mwaminifu? Japo mimi namuamini, yani namuamini 90%. Kwa nataka tu nione.
Kwa sasa yani kuna mauzauza fulani umeyaona labda kwake, yani kuna kitu umeona kiko sawa mpaka umeamua kumchallenge au basi tu umependa kumfanyia challenge?
Kwa kweli mume wangu hapana, sijai kuona tatizo lolote.
Ila tu unataka ujihakikishie.
Nataka tu nijihakikishie hana tatizo.
Eh bwana, huyu shoga yako ana hatari huyu.
Ana hatari, ana hatari. Mimi nashangaa. Alafu hivi wewe una shida gani lakini shemeji vile alivyotulia vile. Unalitafuta shauri yako.
Maji yanayotulia ndo yanazamishaga ujue.
Eh. Mimi sipo.
Wewe umeona mpaka kama kasajida hapa anacho wale watu wale waogopa.
Sasa sikia. Mimi nataka nimuulize kabla tujafanya challenge. Umejipangaje na matokeo? Maana hicho ndio kitu kikubwa ambacho huwa napendaga nikijue kwa mtu kabla sijafanya challenge. Maana matokeo ndio kitu ambacho kinabadilishaga kila kitu. Inawezekana hapa umeniita vizuri, lakini baadaye matokeo yakaja kutokea ukanirudishia tena lawama mimi. Ah, mimi huwa sipendi. Umejipanga vipi na matokeo mbele ya shoga yako? Atuambie, unasemaje?
Kwa kweli aseme
kabla tujaanza challenge yetu, matokeo je, yakija kuna mazuri na mabaya, wewe unayapokeaje hususan yakija mabaya?
Yaani mimi mpaka nimekuita naamini mume wangu upumbavu hana. Yaani hana asilimia zote, hana upumbavu. Yaani nimetaka tu nijiridhishe, lakini najua mambo hayo hayupo kwenye mambo hayo. Mwenyewe anamjua shemeji yake. Si unaona alichoniambia hapa? Kaniambia na mume wako hayo mambo yeye hana, kwa nini unamchallenge? Mume wangu namwamini.
Kwa hiyo una uhakika kwamba 100% anatoboa.
Yaani hawezi kukubali kitu chochote kwa challenge inayotaka kufanya.
Jamani, dada yangu hapa, dada nani?
Dada Mary Mara.
Dada Mary Mara anakwenda kumchallenge shemeji yetu. Na challenge ambayo mimi nataka tuifanye, mume wako anamfahamu?
Yeah, anamfahamu, ni shoga yangu.
Yaani wana mazoea hivi?
Ah, hapana.
Mazoea hawana.
Hawana, ila
sasa kitu ambacho mimi naomba unisaidie, shogile hapo. Tumsaidie shoga yako. Sasa nataka kujua kama mwanaume wake ni mwanaume wa design gani. Mimi naomba unisaidie, tuchukue namba za bwana shemeji, tuandikie humu. Tuandikie namba humu.
Ili muangalie kama kwenye simu kuna namba au?
Ah, bana tuandikie namba. Taratibu tunaenda. Mimi ninachokitaka jamani, atuandikie namba za shemeji, alafu mimi nataka tumpigie bwana shemeji. Alafu bibi dada hapa mimi nataka yeye ndo aongee na shemeji yake. Amwambie bwana shemeji, samani. Mimi bwana ndo yule shoga yake mke wako naye kujaga sio hivi na hivi, utamuelezea unavyojua wewe, si ndio? Ili akujue. Alafu utamwambia mimi nimetokea kukupenda. Kama utojali naomba kuwa na wewe, lakini naomba shoga yangu asijue. Tanzama? Kwa mimi nataka tumchallenge hapo.
Sawa, haina shida.
Sitaki sijui taja jina lako sijui nini. Ah, hiyo nyepesi. Nataka huyu ndo aongee. Bwana mimi ndo yule rafiki wa mke wako, naomba niwe na wewe, mtongoze yani. Mimi nataka umpe maneno fulani ila mwambie shoga yangu naomba asijue. Piga simu, tia loud speaker. Jamani, tunakwenda kumpigia simu shemeji yetu. Tunamtia loud speaker, anatongozwa na shemeji yake, tumsikilize. Dada anajiamini 100%, anasema kwamba hawezi kukubali. Ngoja tuone.
Hawezi bwana.
Inaita. Simu inaita. Inaita.
Hello. Safi, shem, mambo?
Poa, nani?
Mi Madam Sara, rafiki yake ya mkeo.
Rafiki yake na mke wangu?
Eh.
Yupi huyo? Mbona sijakupata bado?
Yule niliyekuja hata jana usiku hapo nyumbani, nilikuwa na shida kidogo na mke wako.
Ah, okay, nimekukumbuka. Haya, niambie.
Ah, bana shemeji, unajua mimi muda mrefu bana, hii siri mimi nimeshindwa kukaa nayo kwenye moyo wangu mwenzio.
Siri gani tena hiyo?
Shemeji, mimi nakupenda.
Hebu ongea vitu vya serious basi. Unajua hizo mada unaweza kuzieleza sana nashindwa kukuelewa. Yaani hebu kuwa serious. Ni shughuli gani unaizungumzia?
Yaani shemu, huo ndo ukweli. Mimi nilikuwa tu naomba kama kuna uwezekano tuonane. Tuonane nije nikwambie, lakini uniahidi tu kwamba shoga yangu mimi asijue chochote.
Kwani uko wapi?
Ah, nipo hapa kwenye nani hapa? Top London. Nipo hapa Top London hapa.
Si unapafahamu?
Top London, Top London. Baba naulize bodaboda, sio mwenyeji sana, sijajua ni wapi Top London.
Top London, ila ukimwelekeza hapo bodaboda anakuleta tu chap shem.
Basi vitu kama hizo kwa kuzungumza kwenye simu. Ngoja nije bwana tuongee hapo kwa karibu. Maana ume surprise uko na kitu kama hicho sasa hivi.
Na kusubiri shemeji yangu, yani leo nitakuwa na furaha ajabu.
Okay, poa, ngoja nichukue boda hapo nije hapo.
Poa, ukifika hapo nje basi utanipigia nije nikupokee.
Ah, okay, poa.
Haya.
Ehe.
Kwa hiyo nikuulize, ina maana anaweza akakubali eh?
Jamani.
Sasa anakuja kufanya nini?
Anakuja kufanya ndio tusubirie. Sasa mimi na wewe hatujui. Lakini alichokisema bwana shemeji kwamba anakuja. Sasa anakuja kufanya nini?
Ah, mimi nahisi anakuja atakukatalia hapa hapa, hutaamini, hawezi kubali. Yaani huyo anaona kama akiongea kwenye simu hautamuelewa.
Jamani.
Na anajua wewe ni shoga yangu. Kwa hiyo huyu anataka mkae ili akwambie live kwamba hawezi kuwa na wewe kwa sababu ni shoga yangu.
Sikiliza nikwambie. Hii challenge umeita mwenyewe shoga yangu.
Yeah.
Kwa hiyo naomba utulize moyo wako dada.
Mimi sina pressure kabisa, sina shida.
Umeyakoroga, subiria kuyanywa.
Hawezi kukubali. Yaani ule mimi namjua.
Sawa dada, sawa, tusubiri aje.
Apendaji mambo ya kuongea.
Yaani mimi ninachoiuza sijui amempa nini, maana anajiamini mpaka dakika hii.
Yule yuko hapa.
Sababu mtu mpaka amesema anakuja na jinsi alivyokuwa anaongea ujaji wake akifika sasa nitakupigia simu maana sija katukuta.
Umesikia?
Eh.
Utaona atakavyomkataa huyu. Yaani shida yake anataka aje aongee naye face to face kumwambia wewe mimi si rafiki, wewe si rafiki wa mke wangu, kwa nini unanitongoza? Anaona kwenye simu kama italeta jawa, hawezi kukubali.
Jamani, jamani, jamani.
Hawezi, yani hawezi.
Haya. Sasa hapa sikilizeni kwa kitu kimoja hapa akija mshikaji. Kwa sababu akituona hivi anaweza kana nini? Transformer. Mimi nataka akija, mimi nitaenda kutega pale, anapiga msikilize, msikilize. Okay, tia loud, tia loud, tia loud, tia loud.
Eh, Shem.
Niko hapa nje hapa nimefika hapa nimeona bango hapa limeandikwa.
Wow, shemeji, yani nimefurahi nakuja sasa hivi nakufuata.
Na okay, poa.
Haya.
Mama, sasa hapa huyu anakuja huyu. Wewe sijui tuingie kule tukajifiche kule. Wewe sikia, twende kule. Wewe twende kule. Sasa sikia, wewe nikupe mic.
Hawezi kuiona. Ataiona.
Kwa huku bwana.
Uko wapi simu?
Hata ukimwekea pale pale hawezi kuona, hawezi kujua hiyo ni nini.
Hawezi kujua bwana.
Hata hapa hapa juu mwekea hawezi kujua.
Hawezi kunani eh?
Hawezi kuwaza.
Sasa wewe nenda na mic hiyo, nenda na mic. Lakini asione, jitahidi kuificha ficha. Sisi hapa tuingie huko, twende huko, twende huko. Kameramani sikia sasa. Asijue kama unamshuti mshikaji. Mshikaji asijue kama unamshuti. Jifiche kwa huko. Uenda ungeenda kudozi kwenye kiti pale, kakae pale kwenye kiti ili asijue kama unamshuti. Jamani, jamani.
Unajua
Ah, sasa shusha pressure. Mimi nakuona wewe una pressure.
mimi sina pressure, yani namwamini. Mimi najua anakuja tu kumwelekeza kwa mdomo, hawezi kukubali.
Lakini sasa hata kama mazingira akija kwenda tofauti, usilete vurugu, usipaniki, zungumza.
Uko poa?
Ukishapata tu jibu lako na ni hivyo. Anakuja mshikaji, namuona yule kule.
Maeneo yetu ya kujidai yani.
Muona dunda vipi?
Sasa ndio sehemu tulivu.
Hawe kaza tu kapata.
Eh, ndio sehemu yenyewe tulivu kabisa.
Sasa sikia, mama una hema, tulia bwana. Subiri kwanza afike. Shusha pressure, nakoma shusha pressure. Shusha pressure, hao wanakuja hao. Wale pale. Wamekaa pale. Eh, wamekaa pale. Wale. Wale pale. Kameramani naye bado hajifichi, unaweza ukamuona.
Uko wapi bwana? Mtaani pirika pirika.
Ngoja tupate ushahidi kwanza kidogo. Namsikia.
Sio shemeji. Au unielewi shemeji. Maana tuache. Ndio maana nikasema sijui. Kwa hiyo tunakumwambia.
Ngoja tuone.
Naenda kumwambia kabisa. Acha hizo basi shemeji. Kwa hiyo tena kumwambia.
Nasikia anasema sina mama nataka kumwambia.
Ndio hivyo.
Nishatuma maombi yangu.
Kaelewa yule, amini kaelewa. Kaelewa, kaelewa.
Napokea vipi?
Kashajaa mwanaume wako. Kakubali. Sasa sikia, acha mimi nitangulie. Yule kakubali. Sasa unamsikia?
Hawezi kukubali, hawezi.
Mazingira gani shemeji yako?
Unaona anamkataa.
Mbona una wasiwasi? Mbona hujiamini? Wewe mwanaume bwana. Alafu swala kama hili
Mama we.
hapa ni kuendelea kupata baada ya
Kakubali.
Kubali yule.
Mimi naenda.
Subiri kwanza, subiri sasa.
Au
Sikia, ngoja nitangulie. Ngoja nitangulie, wanasema nataka kuhama. Subiri, ngoja nitangulie. Dakika moja afu. Ah, subiri sasa usipani. Usipani. Dakika moja afu ndo. Dakika mbili, dakika mbili.
Vizuri, yani kwa vizuri kweli.
Ah, samanini bwana. Mimi naomba nikae kwa katikati hapa. Samanini lakini, samanini. Naomba nikae kwa hapa nipige story na brother zangu kidogo hapa. Sorry. Bwana shemeji samani bwana. Maana nimeingilia kikao ambacho hakinihusu. Inakuwaje bwana brother?
Fresh.
Kama kaa.
Kama kaa.
Bwana mimi naitwa Zompa, mimi huwa nafanya uhakiki wa mahusiano. Sasa nilipokuwa umepoa hapa na shemeji, nikaona nije kidogo nipige story mbili tatu. Kama utojali.
Kwanza unaingilia mazungumzo ya watu, sisi tuna stori zetu. Alafu unakuja unakuingia tena unataka kukaa katikati. Yaani wewe usielewe.
Ah, ndio maana nimetanguza samani kwanza. Unajua hii ni challenge kwa sababu mtu mmoja anakuwa surprise tu. Si shemeji yangu huyo.
Wewe kuhusu, wewe ni shemeji yako, sio shemeji yako, wewe hayakuhusu.
Ah, nataka kujua tu kama ni shemeji yangu ili tufanye challenge.
Wewe hiyo haikuhusu. Wewe unataka kujua kama ni shemeji yako ili wewe.
Sasa maana nimetanguliza samani kwanza. Vipi ndio shemeji yangu?
Ndio.
Ndio shemeji yangu?
Mm.
Sasa mbona blaza mwenyewe amekula ndita bwana, sorry bwana.
Sikia, sikia mwanangu. Unajua unatuzingua. Sasa na mambo gani kwanza kurekodiana?
Ah, hamna, mimi si post bwana. Yaani nilikuwa nataka tu nifanye challenge kidogo.
Sasa challenge mpaka unarekodi kwenye makamera kamera yenu haya.
Kitu kawaida tu blaza, si challenge.
Unazingua. Challenge ndio unakuja hapa unakuja kabisa na mtu anarekodi challenge aina gani?
Ndio maana nimetanguliza samani mwanzoni. Mimi shida yangu tu nitaka nijue tu kama nyinyi ni wapenzi ili tufanye challenge tu kidogo.
Ukisha kuwa wapenzi wewe nakusaidia nini?
Hamna bwana blaza, si mdogo wako unakata content bwana.
Sikia mwanangu, unajua unazingua. Yaani serious unazingua. Wewe hauna fahamu haya mambo. Mbona ongei kitu chochote? Mtu anakuja kurekodi hapa na nini afu sio challenge.
Sikia sasa blaza.
Umekaa umekaa kimya usemi chochote.
Ah, sikia vitu vya kawaida bwana blaza.
Vitu vya kawaida tunarekodiana hivi kwenye makamera yenu afu unaanza vitu vya kawaida.
Huu si shemeji yangu mimi ni wanga nataka tupige story kidogo bro.
Sasa mbona shemu una panic? Kwani tatizo nini?
Kwani huyu si shemeji yangu?
Basi tumeshathibitisha basi atanyanyuka ataondoka. Shida nini?
Si shemeji yangu huyu.
Shemeji yako ndiyo.
Sasa mbona shemeji anakuwa mkali?
Yaani mbona mnaleta michezo ya ajabu ajabu sielewi.
Ah, hamna, sio hivyo bwana, hivi vitu vya kawaida. Sasa hapa bwana blaza kuna kipengele bwana. Mimi nahitaji mimi na wewe ndo tuzungumze tujue tunakimaliza vipi.
Okay, kipengele ndio hichi mtu kama kitengeneza, si ndio?
Ah, sio kihivyo. Unasikia? Unajua nini? Ni vitu vya kawaida blaza. Alafu wewe ni mwanaume, automatically mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Oh. Nisaidie mic, nisaidie mic. Samani bwana blaza, hizi tu. Samani bwana blaza.
Nakuuliza hapa ndo ofisini?
Hapa sio ofisini. Ila mimi nimekuja hapa kanipigia simu kasema na mazungumzo na mimi ndo nimekuja. Naanza kumsikiliza, huyu anakuja sijui ana challenge sio vitu gani. Mimi nashindwa kuelewa.
Naomba nikuulize swali. Hivi una uwezo gani wa kuja wewe ni mume wa mtu kwanza. Unaitwa from nowhere na mwanamke. Nimesikia maongezi yenu yote mlivyokuwa mnaongea. Yaani mimi sikuwa mbali, nilikuwa pale. Nimesikia kila kitu mlichokuwa mnaongea. Hebu kweli niambie wewe mume wangu kweli kabisa kuja kuitwa na mtu anakuambia kwenye simu mimi nakupenda nimekuelewa, na still bado unafunga mguu wako unakuja mpaka kuongea na huyu mwanamke. Kweli mume wangu umefikia hatua hiyo kweli?
Hebu nisikilize. Unaweza kuamini vitu vingine ambavyo havipo. Wewe huyu mimi amenipigia simu ameniambia ana mazungumzo na mimi. Mimi nimefika hapa sasa hivi nakuja kumsikiliza.
Lakini si shemeji yako.
Shemeji yangu.
Yaani huyu hapa si shemeji yako.
Sasa kama shemeji yangu Haya ndio mambo nilikuwa nakataa tangu muda nakwambia. Mnakuja hapa unakaa hapa sio challenge sio vitu gani unaweza kutia vitu vya ajabu.
Ah, sikia Dada alinitafuta.
Wewe shemeji umeamua kuja kumfanyia. Ngoja kwanza. Wewe umekuja kunifanyia vitu vya ajabu, si ndio?
Amekuja kufanya nini?
Mimi alinitafuta.
Naomba nisikilize.
brother.
Nakuuliza wewe ndio haya ndio kuja kuyataka. Eh?
Sikia brother.
Kwa nini umenipigia simu sasa kwa mambo vitu vya wewe tulia kwanza.
Sio hivyo sasa.
Wewe, Wewe.
Brother, usiwe mtata, usiwe usiwe mtata.
Subiri, subiri,
Sio ni sio na usilikuwa
Vitu Ah, hamna brother. Sikia kwanza brother. Tunazungumza.
Tunazungumza kitu gani?
Alinipigia simu.
Tunazungumza kitu gani?
Samahani jamani, hii ni ofisi ya watu. Naombeni muondoke.
Samahani bwana.
Ah, kelele kwenye ofisi yangu sitaki.
Samahani, samahani.
Naomba muondoke.
Samahani, tunaondoka samahani.
Naombeni muondoke jamani, naombeni muondoke.
Huyu hana makosa.
Hana makosa mimi yeye ananipigia simu mimi.
Na wewe kwa nini umekuja kufanya nini hapa?
Sasa kunizungumza.
Umekuja kufanya nini? Gani amekwambia?
Basi nisikilize, usinipandishie.
Tunaondoka. Dada,
Na wewe umekuja kufanya nini hapa? Wewe umekuja kufanya nini na wewe?
Ah, kipindi tulikuwa tunafanya challenge kidogo.
Wewe ndio umeanza kuja hapa ndio umeanza kutangaza mipango ya kijinga.
Wewe malaya wewe, mwanaume gani?
Unasemaje?
Malaya?
Mimi malaya.
Ndio wewe malaya.
Mimi malaya.
Ndio malaya.
Wewe ngoja, wewe umekuja yaani mpango wako karibu ndoa yangu, si ndio?
Ah, sio hivyo. Mimi
Nakuuliza.
Wewe una ndoa, una ndoa gani wewe mwanaume Wewe unatakaje?
Kama sasa wewe ni nani yangu?
Wewe unatakaje?
Nani yangu kwangu?
Wewe unatakaje kwani? Unatakaje?
Wewe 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 unachokua unakitaka hiki, si ndio?
Dada watu mwache. Hana shida. Wewe malaya yako Malaya yako ndio ulokuponza wewe.
Nimefanya vipi?
Wewe singekuwa malaya usingekuja kumfuata huyu dada. Umalaya ndio umekuponza wewe.
Wewe mimi malaya, si ndio?
Wewe ungekuwa mume wa mtu usingekuja.
Sasa mimi na wewe tutamalizana nyumbani.
Tutamalizana, utamalizana nini? Nabeba changu naondoka.
Msigombane, mimi naomba
Usinitishie mwanaume.
Kwa hiyo umefurahi.
Ah, usiondoke.
Umefurahi kinachotokea
Hapana.
Na mimi wewe.
Tunazungumza nini?
Huyu alikuwa anataka kujua tu unampenda kiasi gani.
Kwa hiyo mwisho wa siku amegundua nini sasa?
Ndio maana amekuita shemeji yako, lakini mbona umekuja? Na alikuwa anataka kujua kwa nini umekuja kumsikiza shemeji yako na ameshakwambia nakupenda.
Unambembeleza nini? Mwache aondoke.
Hapana, hapana.
Kwani anakusaidia nini?
Nataka nimuelekeze baba, msigombane.
Kitu gani anachoacha aondoke bwana, nisigombane naye kitu gani?
Sisi tunakuzungumza tu hivi.
Nisikie nini?
Wewe utakavyoona kwako ni sahihi. Umekaa umejazana upepo mnaambiana mambo
Wewe ndio malaya usielewe.
Umalaya
Bwana, sister, sister, usifanye hivyo.
Kwenda huko una lolote.
Sikiza mimi, nakuomba brother.
Eleka.
Niache bwana, haya ndio umetaka wewe. Sio mambo ya kijinga jinga sijui nini vitu gani. Tunazungumza nini sasa?
Kwenda.
Tunazungumza nini?
Wenzetu bwana, achana naye.
Tunazungumza nini?
Sikia, Asikilizeni bwana, sister.
Eh? Tunazungumza nini? Mambo ya kijinga jinga mnataka mnakuja mnaharibu ndoa zako kwa mambo ya kijinga jinga.
Ah, sio hivyo.
Challenge
Anakuja kuleta mambo ya kishenzi
Mimi brother nimeitwa.
Umeitwa na nani? Umeitwa na nani? Mtoto wa kiume na kuna kijinga jinga bwana.
Sikia brother, sasa sikia.
Aende huko.
Brother. Mimi sijataka mgombane. Wala sister. Sikia bwana.
Oh, litakaje?
Sister, mimi bwana sijataka sikia.
Wewe ndo mpumbavu, wewe ndo mjinga, wewe ndo mjinga. Wewe ndo mjinga, wewe ndo mjinga. Wewe hapo ndo mpumbavu wewe.
Mimi mpumbavu kitu gani?
Wewe ndo mshenzi.
Tunazungumza vitu gani sasa?
Mbona tumekuja umekuja kufanya nini?
Wewe unasikia raha, Na wewe hata
Wewe umekuja kufanya nini? Wewe umekuja kufanya nini? Umekuja kufanya nini?
Kufanya kitu gani?
Umekuja kufanya nini?
Umekuja kufanya kitu gani nini?
Ungeondoka
Hapa tuko eneo la watu.
Pelekeni upumbavu wenu.
Kwa nini mnavuruga?
Wewe fala wewe. Wewe mpumbavu.
Wewe utakutana nyumbani.
Utakutana nyumbani, utanifanya nini?
Tunarudi nyumbani.
Utanifanya nini?
Tutakutana nyumbani.
Utanifanya nini?
Utafanya nini?
Una cha kunifanya.
Brother.
Wewe unatubishana mimi na wewe, si ndio?
Kwa heshima, unisikize.
Unatubishana mimi na wewe.
Nipige.
Unatubishana mimi. Unatubishana mimi na wewe. Unatubishana mimi na wewe.
Nipige uone.
Mimi na wewe, si ndio?
Nipige.
Unaweza kupigana, unaweza kupigana.
Bwana brother, nisikize.
Nipige uone.
Acha hizo.
Nipige sasa.
Sister, acha vurugu bwana.
Sogea, achana na mimi.
Acha, acha hizo.
Kesi ujue wewe. Unaweza kunipa kesi mimi nakwambia wewe.
Nipige mbwa wewe. Nipige.
Unaweza kunipa kesi mimi wewe?
Acha mambo
Achana na
Wewe.
Brother, brother, mkaushie, mkaushie, ondoka.
Niache.
Mkaushie brother, mimi nakuomba ondoka. Acha hizo sister. Ah. Acha basi. Ah, sister, hebu acha mambo bwana. Ah, sister acha bwana. Acha basi. Acha aishe. Sasa mbona kama wewe umeniita mwenyewe sasa mbona nichenjia mimi sasa? Kwa mimi ndo huyu au? Kwa brother bwana nisamee mimi bwana. Aishe brother.
Wewe umefurahi, si ndio?
Ah, sikia nisamee mimi kwa sababu huyu sio Sister.
Nakuuliza umefurahi? Fresh.
Sasa mbona kama hivyo, si umeniita au?
Mimi na tunakutana.
Sikia.
Mkubwa wewe.
Amwacha aondoke, msikie, hebu acha, acha, msikie.
Usijielewe.
Angalia watu tunajaza watu nje hapa. Sister, twende ndani.
Achana na mimi. Kwenda huko.
Twende ndani. Acha hizo sister bwana, twende ndani. Twende ndani. Tunajaza watu nje.
Wewe.
Blaza, blaza sikia.
Mimi malaya nakuuliza.
Acha bwana. Sister, oya blaza, blaza. Acheni bwana. Ah, blaza mbona kama hivyo? Sikia, twende ndani, twende ndani. Mimi nakuomba.
Sikubali.
Twende ndani. Twende ndani.
Naomba lete kiatu changu.
Ah, mimi nakuomba kiatu chako hiki hapa, Hiki hapa.
Lete kiatu changu kile kule baba. Unaona? Unaona?
Kiatu chako hiki hapa. Kiatu kingine kwa.
Lete kiatu changu kile.
Kamchukue kiatu chake. Kamchukue kiatu chake.
Na wewe malaya kweli
Kamchukue kiatu chake.
Na wewe. Na wewe
Sasa mbona kama hivyo sister sasa?
nini na mimi?
Sasa mbona tuchenja basi nipe mic yangu niondoke basi. Nipe mic yangu. Ah, nipe mic yangu niondoke. Sister, hebu acha utata basi, acha utata. Acha utata basi. Kwa sababu ndio umeao, si umeniita sasa.
Viatu vyangu. Oya bro.
Ah, sister, hebu nige mic.
Kalete
Watu ondoke kadi OP. Sister, ah sister unazingua ujue.
Wazima kamera tuondoke mwana. Tuondoke tena. Kwa sister, hebu kwa mstaarabu basi sister. Oa. Sister unajua unazingua sister, sister unazingua.
Nipe viatu.
Huo sio ustaarabu. Kwa sababu wewe ndio umenipigia simu, unajua ah, acha utaki.
Ondoka, nipeni viatu.
Oa, zima kamera tuondoke mwanangu. Zima kamera tuondoke. Njoo huku mwanangu, njoo. Sikia sister, toka mtaa. Elekeza shoga yako, shansoma. Sister, wewe ndio umeniita hapa, toka wewe mstaarabu. Sasa mimi sija mwenyewe, wewe ndio umeniita mimi.
Sikiliza nikwambie. Huyu hapa hapo alipo hawezi tena kuongea kitu chochote. Wewe mwenyewe umeona kilichokuwa kimetokea hapa. Alikuwa anaamini 100% kwamba hapa?
Sasa yeye analia nini
Lazima alie kama ni wewe ulie. Yaani wewe ulie.
Lakini mimi si nimekuja kwa sababu Yesu ndo aliniita.
Sawa kakuita, lakini alikuwa anategemea kwamba mume wake akifika hapa kila kitu kitakuwa sawa.
Ndio maana nilimuuliza matokeo yake atayaweza, tutafanya challenge ni matokeo atayaweza. Mimi
Sawa.
Sikia poa, dereva bajaji ondoka zako mwana. Ila mimi sijapenda kwa sababu gani? Wewe ndio umeniita mwenyewe, lakini mazingira kama haya.
Kakuita sawa, kakuita, lakini alitegemea kila kitu kitakuwa sawa. Hata
Kwa nini anjenjemia ndio kunipiga na viatu?
Hata mimi niliamini kwamba huyu shemeji atakapofika hapa kila kitu kitakuwa sawa, lakini matokeo yake tunampigia simu hii moja.
Nasikia sister. Bwana wewe nisamee mimi. Uliniita mwenyewe. Lakini nilikuuliza matokeo yake
Nyamaza.
Sikia, sikia. Mimi naomba wasiende kugombana nyumbani. Nisaidie.
Hamna, huyo sasa hivi hawezi kwenda
Ah, nyumbani wasiende kugombana.
Naenda naye kwangu kwanza, baadaye ndo ataenda kwake.
Sasa wewe naomba nikuandikie namba yangu sister. Na ukifika kitakachokuwa namba uniambie sawa? Mimi sijapenda kabisa ni hapo. Basi poa, wewe haina noma, mimi tutawasiliana wewe.
Tegemea mwanaume wangu kama
Oh, mwanangu sikia, kata kata video tuondoke mwanangu. Mambo yashakuwa mengi hapa.